Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Amekuwa mwema na mwaminifu, na tunaenda kusikiza neno la Mungu ambayo tutajifunza moja, mbili, tatu. Karibuni, karibuni sana.
Sema katika Zaburi kwamba Mungu anapendezwa na amani ya mtumishi wake. Kwenye Kiingereza lile neno amani anatumia neno prosperity, anapendezwa na mafanikio ya mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakorinto wa pili sura ya 9 na mstari ule wa 8, Biblia inasema mstari wa 8, samahani, sura ya 8 na mstari wa 9. Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 9, neno la Mungu linazungumza, linasema, anasema mmeijua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, japokuwa alikuwa tajiri, lakini kwa ajili yenu alifanyika maskini, ili ninyi kwa njia ya umaskini wake mweze kuwa matajiri. Na maelezo ya Biblia kwa ajili ya hilo neno utajiri ni uwezo wa kukutana na gharama zote za maisha katika kiwango cha maisha ulichopo na ziada ibaki. Uwezo wa kukutana na gharama zote za maisha kwenye kiwango ulichopo na uwe na ziada iliyobaki. Kila kiwango cha maisha kina walio maskini na walio tajiri. Kila kiwango. Hamna kitu ambacho tunaweza tukasema ni absolute poverty. Yaani huu ni umaskini moja kwa moja. Huwezi kusema kwamba huu ni utajiri moja kwa moja. Kila kiwango cha maisha kina maskini wake na kina matajiri wake. Ukiangalia katika namna ya uchambuzi wa mataifa ambayo Benki ya Dunia inayo, Tanzania ni mojawapo ya nchi maskini duniani. Maskini duniani. Lakini pamoja na kwamba sisi ni maskini, lakini miongoni mwetu kuna Watanzania ambao sisi tunawaita matajiri, kwa sababu kwenye kila level kuna maskini na kuna matajiri. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu anazo kanuni.
Amen.
Mungu anazo kanuni. Unajua mafanikio na ustawi inafananishwa na ile safari ya wana wa Israeli walipotoka Misri kwenda nchi ya ahadi. Walipokuwa wanapita jangwani waliishi kwa miujiza. Hebu sema waliishi kwa miujiza. Na kule jangwani palikuwa hakuna utajiri. Kule jangwani ilikuwa unapata kinachotosha kwa maisha yako ya leo. Unajua, pamoja na kwamba hichi Kiswahili huwa kinatafsiriwa vibaya miongoni mwa watu. Unajua, ukiambiwa kwamba unaishi maisha ya kuungaunga, watu wanafikiri kwamba unaishi maisha ya kuchoka. Kama hela ninazopata zinanitosha kuanzia leo mpaka siku 10 zinazokuja, alafu ni baada ya siku 10 nahitaji hela zingine, naishi kwa kuungaunga. Hebu sema naishi kwa kuungaunga, lakini naungaunga kila siku 10.
Nimeishi kwa kuomba
Hebu sema kila siku 10.
kila siku.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unafanya kazi ya mshahara, unalipwa mwisho wa mwezi na hizo hela zinakupeleka mpaka mwisho wa mwezi unaokuja, bado unaishi maisha ya kuungaunga, ila unaunga mwezi kwenda nini? Mwezi. Kwa hiyo kuna watu wanaishi maisha ya kuungaunga siku kwa siku. Kuna wengine kuungaunga saa kwa saa, wengine wiki kwa wiki, wengine mwaka kwa mwaka, wengine mwezi kwa mwezi. Ukiwa unaungaunga, wewe sio tajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani utakapoanza kufika mahali unaishi bila kujali nini kinaingia leo, hapo sasa umeanza kugonga utajiri. Yaani kinachoingia leo unakuja kukitumia miaka 5 ijayo. Sio kinachoingia leo na leo hii unatumia, unaungaunga. Sema ninakuelewa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio mbaya kuanza kwenye kuungaunga. Zekaria sura ya 4 mstari wa 10 anasema ni nani atakayedharau siku za mwanzo mdogo? Lakini sasa na hii kuungaunga, nikwambia ukweli, inatokana na maisha ya miujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini walipoingia nchi ya ahadi hawakuishi tena kwa muujiza, waliishi kwa kanuni. Wasipolima hawali, wasipokamua ng'ombe hawanywi maziwa, wasipofuga kuku hawatakula mayai. Kwa nchi ya ahadi ni nchi ya kuishi kwa kanuni. Hebu sema nitaishi kwa kanuni.
Nitaishi kwa kanuni.
Bwana Yesu asifiwe. Na kuna vitu vingi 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 tumeviangalia katika mfululizo huu mpaka tumefika huu mfululizo wa 43.
Amen.
Kuna vitu vingi tumeviangalia, lakini tumefika mahali ambapo tumeangalia nafasi ya sauti ya Mungu, sauti ya Mungu ili kutufanikisha.
Mungu anaongea. Acha kwamba aliongeaga, acha kwamba aliongea na manabii, aliongea na mitume, wakaandika alichoongea nao, na kutoka katika kile walichoandika tunapata vitabu vitakatifu. Mungu mpaka leo anaongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza usijue kama ni Mungu anaongea. Saa zingine wewe unaita machale, saa zingine unasema nilishtuka, saa unasema nilisikia moyoni mwangu nifanye hivi. Ni Mungu anazungumza na wewe. Sauti ya Mungu. Hebu sema pamoja nami, sauti ya Mungu. Kwa sababu Mungu hawezi akamuumba mwanadamu kama tunu ya uumbaji wake, na haiwezekani Mungu akatarajia ibada kutoka kwa mwanadamu, afu mwanadamu akamwabudu, afu Mungu asizungumze naye. Lazima Mungu atazungumza naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu katika lugha ya asili ibada maana yake ushirika, communion, ushirika. Na ushirika unaongea na yeye anaongea, unaabudu na yeye anaitikia ibada yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kwenye sauti ya Mungu, hebu sema pamoja nami, kwenye sauti ya Mungu.
Kwenye sauti ya
Hapo ndio wanapotenganishwa waliofanikiwa na wasiofanikiwa. Biblia inasema kwamba matajiri na maskini wana kitu kimoja wanachofanana, wote wameumbwa na Mungu. Hebu sema wote wameumbwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na usikubali hiki Kiswahili kinachosema kwamba mimi nimeandikiwa umaskini au huyu kaandikiwa utajiri. Wewe fuatilia matajiri utajua hawakuandikiwa, wana bidii, ndio maana wana utajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu Mungu ninayemjua mimi, niliyemwamini mimi, hana upendeleo. Hebu sema hana upendeleo. Sasa akikuandikia wewe umaskini na mwingine utajiri, ina maana ana upendeleo.
Upendeleo.
Akishakuwa na upendeleo, yeye sio Mungu tena. Wenye upendeleo ni kina sisi. Sisi ndo tukizaa watoto kuna tunaowapenda na ambao hatuwachukii, lakini hatuwapendi kiasi hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa usiniangalie kwa macho ya huruma kama vile unawapenda watoto wako wote sawa. Haiwezekani unawapenda sawa. Lazima kuna aliye favorite. Hata wao wenyewe watoto wanajua kwamba huyu, yani hii issue hii tusiende sisi, mtume huyu hapa aende akatusemee kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kanisani kwenye washirika wote hamko sawa.
Kweli. Thank you for watching. Kumbuka kusubscribe, kushare na kulike. Bye. Tutaendelea next.